Chache zilizopita taifa lilikumbwa na mshangao wa mauaji tatanishi ya mbunge wa Kasipul Charles Ong'ondo Were katika barabara ya Ngong jijini Nairobi. Kifo chake Were kilipandisha joto la kisiasa katika kaunti ya Homa Bay na kupelekea viongozi kutoka eneo hilo kuishinikiza serikali kufanya uchunguzi wa haraka ili kubaini ni nani waliomtoa uhai mbunge huyo. Na kama isemavyo, mkono wa sheria ni mrefu, washukiwa 9 walitiwa mbaroni kufuatia shinikizo hilo. Uchunguzi wa kina bado unaendelea, lakini licha ya haya maswali mengi yalisalia bila majibu, yakiwemo je, ni nani aliyempangia maovu mbunge Were na kwa sababu gani? Runinga ya TV47 ilizamia swala hili katika juhudi za kubaini chanzo cha kifo chake Were, na mwanahabari wetu Sydney Chazima leo hii ameandaa taarifa kamilifu kuhusu matukio ya kisiasa katika eneo bunge la Kasipul ambayo yanashukiwa kuchangia katika kifo chake Were, na hapo mwendo wa saa 3 tutaipata taarifa kamili, lakini hapa tu ni baadhi ya vidokezo.
People. And is a man who does not have any grudge with anybody. He actually knew what was going to happen to him.
Were never stole anybody's thing. He made his own things, but he was killed like a chicken.
How come there was no protest? Kill any businessman here brutally, people will protest. Kill any border border person here, there will be protest. What do you expect of a member of parliament who is serving his second term and has not been an absentee member of parliament? He's been in the constituency virtually every week and every weekend. Yes. And then he is killed, and it is like somebody has called on your behalf.
So hii kifo chake huwezi direct kwa mtu, kwa sababu hata yeye mwenyewe akifufuka saa hii umuulize nani amekuua ajui, kwa sababu alikuwa na watu chungu mzima ambaye ni wadui yake.
Na